Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kufuatwa na watu wanakwenda kumjaribu kutaka kujua uhalisia wa utume wake, na wakataka kumuuliza maswali ya wakati ambao si wake, wakati uliopita, akisema kwamba huyu kama atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, haya maswali ataweza kuyajibu. Tufahamishe juu ya Dhulqarnain, unamfahamu vipi Dhulqarnain? Tufahamishe juu ya Ashabul Kahfi, unawafahamu vipi Ashabul Kahfi? Kisha utujuze juu ya Al-Khidri, unamfahamu vipi Al-Khidri? Na maswali mfano wa hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika uhalisia hakuwa na majibu yake, akawaakhirishia akawaambia, njooni kesho, nitakujibuni kesho. Kiuhalisia haya majibu hawezi kuwa nayo mpaka apate uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa kile kitendo cha kutotaja uwezo wa Mwenyezi Mungu katika jambo lile ilikuwa ni kosa, na Mwenyezi Mungu kutaka kumfundisha, majibu hayakuja, wahyi haukushuka. Na kesho ikafika, watu wamekuja kuchukua majibu, hayapo. Akawaakhirishia tena, njooni kesho. Mwisho inakwenda sasa ni kama aibu itaanza kumuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa rehma ya Mwenyezi Mungu, kwa kumuona naye ni binadamu kama anavyotufahamisha, innama ana basharun mithlukum, mimi pia ni mja kama nyinyi, ni mtu kama nyinyi, isipokuwa mimi napata wahai. Wahai usiposhuka kuna mambo hawezi kuyakabili. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Suratul Kahfi, ikaleta yale majibu yote. Lakini katika mtiririko wa majibu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamkumbusha Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah wadhkur rabbaka fi nafsik. Akamwambia wala usiseme juu ya jambo nitafanya kesho, wala usiseme juu ya jambo nitalifanya baadaye, nitalifanya kesho, illa ayasha Allah, isipokuwa ukumbuke kusema atakapotaka Mwenyezi Mungu. Usiseme tu, haiko ndani ya himaya yako, kesho hauimiliki wewe. Kila jambo unalolipanga na kulifanya, jiridhishe umemweka Mwenyezi Mungu kwenye mipango yako. Wadhkur rabbaka fi nafsik, na umtaje Mola wako. Allah na umtaje Mola wako. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika ghada illa an yasha Allah, isipokuwa ukumbuke kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, useme insha Allah, njooni kesho nitakujibuni atakapotaka Mwenyezi Mungu, ukimaanisha kwamba hata haya majibu sio utaalamu na ujanja wako, bali ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikatajwa pia kama itatokea umesahau ukakumbuka haraka sana, urudi useme insha Allah,